Tumekuletea hizo habari kwa sababu zimehakikiwa.
Yes.
Hizo ni habari thabiti. Ufalme wa Mungu ni ufalme usiotetemeshwa. Sikiliza, inawezekana wewe unafuata vitu dhaifu visivyokuwa na nguvu ya kukusaidia, vingine ni vitu vya kitambo tu, havijakuhakikishia uzima wa milele, havijakuhakikishia baraka za milele. Lakini kuna Injili, kuna neno la Mungu, kuna uzima uliohakikishwa, kuna uzima uliothabiti, kuna baraka zilizothabiti, kuna neema iliyothabiti, kuna nguvu iliyothabiti, nayo hiyo nguvu yatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa sikiliza nikwambie, unaweza ukadhani mambo haya ni utani, unaweza ukadhani mambo haya ni ngonjera tunaongea. Sikiliza, hatuongei pasipo utafiti na pasipo kujua. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea tukiwa tunajua, tumesoma neno la Mungu na tukaelewa, tumekaa chini tukafundishwa na tukatambua, halafu Mungu akatufunulia yaliyo sahihi. Ndio maana tuna uhakika kukuambia habari hizi, kwa sababu tumethibitisha uweza wa Mungu na utendaji wa Mungu katika dunia hii. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe sana. Kubali Yesu, utaona faida ya kuwa na Yesu kwenye maisha yako. Ukimkataa Yesu, utaona machungu ya kukaa na shetani.